Yaani wewe umeniitia message au umeniita kuja kurekodiwa, sijui kuja kuongea, sijui ni huyu jamaa, sijui kuniuliza maswali ya huyu jamaa, mimi namjulia wapi? Mimi simjui bana. Unajua nimetumia bei gani kufika hapa?
Ngoja.
Tena naomba uniache. Naomba utulize, utulie hivyo hivyo. Umenielewa? Nimevurugwa.
Ngoja, mimi na wewe tujaachana.
Tuongee.
Yaliyotokea yametokea, lakini mimi bado nakuhitaji.
Ngoja mwanangu. Mwanangu,
Usinichanganye, usinipande kichwani.
Mimi nitakutia vibao.
mwanangu sikia.
Wewe unijui vizuri.
Sabrina, nitakutia vibao.
Jaribu, Rofina kuogopa.
Sikia.
Sabrina, mimi nitakutia
Mwanangu.
Wewe.
vibao, unajua Sabrina.
Jaribu.
Mambo vipi? Niko hapa leo kuongea na wale YouTubers ambao ni beginner kwenye YouTube, wana akaunti zao changa, pengine hawajafikisha subscribers 1000, lakini wana uhitaji wa kufikisha hizo subscribers. Basi nitafute kwa namba hii hapa kwa bei nafuu sana, nitakutafutia subscribers na utakuwa mwanafamilia kwenye YouTube. Tunakuwa tunafanya collaborations za video ambazo zinaenda viral. Karibu sana Mr. Raymore, ujiunge kwenye familia ya YouTube. Kimoja, umesahau kubonyeza subscribe hapa chini. Sasa tafadhali na kuomba nisaidie kusubscribe hii channel ili uwe mwanafamilia. Lakini kama unataka kuona kila notification inapokuwa na post, basi bonyeza kengele hapo juu. Utakuwa umetisha na utakuwa umejoin kwenye familia ya Mr. Raymore. Ciao. Sasa bwana, mambo vipi? I go by the name Ray. Nyuma ya kamera uko Jimmy Kaji Machine, mtaalamu wa hizi kazi. Bwana, leo nimetembelewa na mgeni hapa bwana, alinitafuta akaniambia ana shida. Mimi na wewe mtazamaji hatujui ni shida gani. Kwa sasa nataka nitampa nafasi tumsikilize bwana, atuambie. Mambo vipi mwanangu?
Bana fresh mwanangu.
Mzima.
Bana fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Majambo.
Majambo.
Ya Majambo.
Majambo ndio jina ambalo ni jina au ni nickname?
Majambo ndo jina ambalo mimi nimepewa na wazazi wangu. Ya.
Okay. Uliniambia una shida mwanangu. Sasa mtazamaji anataka ajue au asikilize shida yako ni nini hasa.
Mwanangu mimi kweli mimi na shida sana mwanangu. Na kwa sababu nimeona peji zako unasaidia watu, nikaona bora nifike na mimi niweze nikapata msaada. Na mwanamke ambaye nampenda anaitwa Sabrina.
Mimi Sabrina.
Yeah, nampenda sana mwanamke.
Okay. Sabrina kafanyaje tena? Maana kama unaongea kwa uchungu sana unataka kulia.
Yaani for sure yule mwanamke nimemaliza naye chuo, sawa. Yeah, kwa tumeishi pamoja like mi nimepanga bro. Kwa hiyo yeye anakuja sometimes anakaa wiki, siku tatu, siku mbili, anaondoka. Fresh, yani tunaishi kwa pamoja. Sasa kulikuwa kuna shida kwa upande wake, alikuwa hana kazi. Sawa. Kwa mimi
Okay. Kwa hiyo nyie mlikuwa mnasoma wote chuo, si ndio? Wewe pamoja na Sabrina. Okay, mkamaliza chuo. Okay. Na baada ya kumaliza chuo mkaendelea, yani kwamba umemuoa, sijaelewa hapo kwamba umeoana au bado?
yani sijamuoa bado, sijamuoa, ila tu anakuja nyumbani kwangu anaishi fresh, maisha yanaenda.
Wazazi wanajua.
Sometimes anamwambia hivyo kwa rafiki yake, hawezi kusema moja kwa moja kwamba anakuja kwangu, kidogo inakuwa sio vizuri.
Bado hujajitambulisha kumbe. Ikawaje sasa? Ugomvi ni nini?
Ni bro, mimi naumia sana mwanangu. Yaani ninavyoelezea kidogo, lakini ngoja nielezee, najua naweza ukanisaidia bro. Lakini shida kubwa ilipokuja ni mimi baada ya kumtafutia yeye kazi. Yaani alikuwa analalamika nataka kidogo apate na yeye kazi, aingize viwili vitatu. Sasa kama mimi mwanaume nikapambana, kuna mshikaji wangu alikuwa ana connection ya kazi za massage saluni za kiume zile. Ya, kwa mimi nikapata nikamfanyia jitihada, yeye ndo akaelekea kule kanafanya hizo kazi.
Kwa hiyo yani wewe ukamconnect kwenye massage za kiume. Okay. Akaanza kufanya massage. Baada ya hapo ikawaje?
Yaani sikujua kama nimemweka kwenye andaki mwanangu. Baada ya kumpeleka kule, mwanamke akachange sana. Yaani anisikilizi mwanamke, anachomwambia hiki anafanya vile. Yaani kabadilika, yani for sure. Unajua mwanangu, kuna vitu vingine mtu unaongea lakini unaumia for sure.
Hata mimi nakuona unaumia kweli.
Yaani mwanamke kabadilika, nilikuwa serious, silali. Yaani kila nikimuita hivi nikimwambia hivi anajibu kile kiburi.
Wewe unahisi chanzo ni nini yeye kubadilika? Yaani huko nyuma alikuwaje kwa mfano? Nataka mtazamaji sasa nataka ajue kwamba yani nyuma alikuwa vipi na sasa hivi kabadilika kawaje. Tujue sasa, tuelezee hapa.
Yaani zamani alikuwa na mapenzi kweli. Yaani alikuwa ananikea kila kitu ambacho mwanaume anatakiwa afanyiwe yeye alikuwa anafanya. So unaelewa, yaani mtu unapendwa mpaka unajisikia hatua kwamba Hata ukiwa na njaa unajihisi umeshiba ukimuona mwanamke unayempenda mwanangu. Lakini alibadilika kiasi ambacho mimi mwenyewe nashindwa kumjua ndo huyu huyu au sio huyu huyu. Sasa kama unavyojua, mimi ikabidi nifanye uchunguzi. Nikafanya uchunguzi wangu, siku moja nimevizia amelala, kuja tu bana, nikamwita njoo, na shida moja mbili tatu nini. Kweli akawa na staki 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 staki, akaja. Nikamwambia sikia leo tulale basi, asubuhi utaondoka. Down nini na hivi, lakini akalala. Akachukua simu yake. Akachezea chezea mwanangu, nilichokikuta. Nilichokikuta. Yaani mwanangu, siwezi kusimulia mwanangu.
Kwenye simu yake. Sasa inabidi utuambie ili hata mtazamaji pia ajue. Unaona? Lazima ufungue story tujue sasa tunaanzia wapi kukusaidia. Kwa sababu ukisema kwamba huwezi kusimulia, mwenyewe nitashindwa jinsi ya kukusaidia. Au unasemaje? Nataka tujue hicho kitu ni kitu gani.
Mwanangu, kuna vitu vingine kuongea kama kujizalilisha. Lakini mimi nimekuta ana chat, sijui na bosi wake, sijui na meneja wake, tena wanasifiana wametoka kufanya mapenzi mwanangu. Na si hivyo tu. Wanasifiana kabisa mwanangu, fikia. Wanasifiana kabisa. Sijui nitakuongezea mshahara, sijui ni namna gani. Yaani mwanangu moyo umeniuma, afu kiangalia bado mimi ninampenda mwanangu. Bado mimi nampenda. Alafu anafanya vitu kama hivyo mwanangu. Sabrina swali nifanye. Sio ananichukuliaje mwanangu yani. Yaani kuna vitu unaongea mwanangu serious lakini moyo unauma.
Kwani ni kwamba anadate na bosi wake.
Yeah. Ana date na bosi wake.
Mtazamaji, najitahidi kuvaa viatu vya jamaa lakini majambo, viatu vyake ni vizito sana. Kwa sasa okay, baada ya wewe kugundua kwamba anadate na bosi wake, ulichukua hatua gani?
Yaani nilikuwa na hasira kiasi ambacho ikabidi nilale, nimwache aelekee kwenye shughuli zake, alafu akirudi nitamuita nitaongea naye. Nikamuita kweli siku hiyo. Kaja baada ya kuondoka, ni kimya, akaondoka asubuhi, mimi sikusema chochote. Kwa alipofika nikamwambia Sabrina, naomba ukae hapo tuongee vizuri. Akakaa. Nikamwambia mbona umechange sana? Shida ni nini? Akanijia juu mkali, nimechange nini? Mbona sikuelewi? Nimechange, nimekuwa Kihindi hapo. Yaani maneno ya ajabu, maneno ya shombo. Nikamwambia wewe mimi umenicheat. Yaani hilo ndo lilikuwa kosa kubwa mwanangu. Kosa kubwa.
Kumwambia kwamba amekucheat.
Umenicheat. Yaani mimi ninafanya, mimi nimekuwa malaya sio na hivi. Yaani ndo nataka nimpe evidence kwa sababu zile SMS ambazo nilizikuta mimi nilizipiga picha. Kwa nazo kwenye simu yangu bro.
Kumbe unazo message.
Zipo mwanangu. Sasa nilikuwa nataka opportunity nimuoneshe ili a realize makosa yake. Sawa? Nataka nimuoneshe. Kitu cha kutaka kumuonesha ikawa yani sikupata hiyo nafasi, yani alikuja juu kavimba, yani nikakosa mwisho wa siku mimi nikapoa, yani nilivyopoa akaondoka. Baada ya kuondoka mwana, kila nikipiga simu, kila nikipiga simu namba inatumika, yani ameniblock. So nipata mwanangu. Yani mwanangu mimi nampenda for sure. Yule mimi nampenda. Yani mimi nimetoka naye mbali. Kwa kuachana naye mimi siwezi, nisaidie bro.
Kwa wanangu, yanaweza nika feel the way unavyo feel sasa hivi. Umekuta message amekucheat na mwanaume mwingine. Japo hujaona, hujadhihirisha kama wamefanya mapenzi sawa, lakini sasa kuna message zinaonyesha kwamba wamefanya kitu na bado unampenda, kwamba uko tayari kusamehe chochote, I mean, au yote ya nyuma au unataka ndo urudiane ili umpige. Usije ukaleta hizo mambo mwana.
Mimi mwanangu mimi naongea. Mimi niko tayari kumsamehe kwa moyo mmoja. Mimi namuomba huko Sabrina kama alipo, ananisikia, anafahamu ujumbe wangu, arudi tu, tuishi tu, tuamalize tu. Mimi nimechoka, yani usiku naona mrefu mwanangu. Arudi tu yani for sure, yani arudi tu. Mimi siwezi kuishi peke yangu bila yeye.
Mwanangu hauna mpenzi mwingine zaidi ya Sabrina?
Yaani ningekuwa na mwanamke mwingine at least nisingefika hapa, nisingefanya hivi vitu. Sina, ni yeye tu ambaye kwenye moyo wangu amejaa. Yaani Sabrina mimi nakupenda, ni for sure.
Basi usije ukahisi mimi ndo Sabrina sasa. Maana bwana mtazamaji. Sasa kabla sijarudi kwa mtazamaji, mara mwisho umeongea naye lini Sabrina?
Mimi kila nikikwambia mwanangu, yani unashindwa kunielewa. Simu hapokei, yani simu inatumika, ni maana yake kwamba ameniblock.
Yaani hujatafuta jitihada zingine za kumpigia hata simu nyingine?
Ya, nilifanya siku moja, nilitumia simu ya mshikaji wangu, nikampigia simu. Aliposikia tu sauti yangu, "Hello, vipi? We nani?" Nikamwambia mimi Majambo. Hapo hapo kakata simu mwanangu. Kakata.
Nikwambie tu ukweli mwanangu. Wewe Sabrina, yani si nikwambie au nikuache?
Mimi nahitaji suluhisho mwanangu.
Una hakika Sabrina anakupenda kweli?
Siwezi sema mengi lakini inawezekana kawa ananipenda, unajua ibilisi sometimes inatokea.
Sababu unajua kwa sababu gani? Mtu umemkamata na kosa, umeona? Baada yeye atafute namna ya kusolve ile kosa, anageuzia hiyo kibao, yani anachukulia kama hiyo kosa ndio njia ya kuondokea. Kweli?
Mwanangu kuna vitu vinaumiza, lakini bro nisaidie basi, fanya kitu yani unaweza kufanya ili tu arudi yani kwenye moyo wangu, tuishi kama zamani. Mimi na malengo naye mengi yani for sure. Kwenye simu yangu picha zake zimejaa kibao, kila nikitizama moyo unazidi kuniuma. Sawa mwanangu, nisaidie tu mwanangu for sure. Nisaidie tu mwanangu.
Wewe unaishi wapi mwana?
Mimi naishi Tandika mwanangu.
Na yeye anaishi wapi?
Yeye anaishi Makumbusho.
Makumbusho.
Eh.
Kumbe ni hapa karibu bwana Makumbusho. Na hauna labda connection ya rafiki yake ambaye unaweza tukamuuliza labda yuko wapi? Kwa sababu kama amekupiga block ni rafiki.
Kwa connection duka analofanya kazi liko Makumbusho. Kwa sababu ndo duka ambalo mimi nimempeleka pale. Lakini nikisema twende hivi inakuwa kidogo mtihani, sio unafanyaje yani labda ili tuweze yani unisaidie labda mimi nikutane naye. Mimi nishaenda pale shanipiga marufuku nisikanyage. Kwa hiyo hata na nikienda nahofia, sio tunafanyaje ili mradi kwamba ikiwezekana tusuluhishe.
Kwa maana wewe uliamini kabisa kwamba ukija kwangu unaweza kupata suluhisho, si ndio?
Hopefully mimi na imani naye umesaidia watu wengi sana. Kwa hiyo na imani na mimi nitakuwa miongoni mwao.
Okay, sawa. Sasa umesema wewe kako block, si ndio? Labda mimi cha kukusaidia hapa tumuulize kwanza yuko wapi. Kama atakuwa saloni Jimeka, itabidi tumfuate saloni au vipi? Au unasemaje?
Sawa, haina shida mwanangu. Sawa.
Tunamfuata saloni.
Sawa.
Umesema anafanya massage?
Ya, ndio kazi anayoifanya, massage hivi kuwafanyia watu hivi ndio vitu ambavyo anafanya.
Sawa, sasa mwanangu, jaribu kwanza wewe kumpigia tuone. Jaribu kumpigia kwanza, pengine labda haja nini? Labda amesha kuwa ni block. Huwezi jua, labda hasira zake. Ni muda gani kwanza mpaka sasa hivi?
Huu mwanangu
Mpaka tokea mmegombana muda gani sasa hivi?
ni kama miezi miwili na hivi.
Tokea mmegombana?
Yeah.
Pigie, weka loudspeaker. Jamani, nyuma ya kamera kwa Jimeka G machine. Huyu jamaa.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling, please try again later.
Huyu kakupiga block. Sasa sikia. Sio kwa ubaya. Lete namba yake tujaribu kumpigia.
Sawa.
Nitaji
0676.
usitaji kwa sauti. Kuna watu hapo wanasubiria namba hapo. 0676.
Hapa.
Okay. Mwisho 09 watazamaji. Chukueni. Sawa, sasa bwana naenda kumpigia Sabrina hapa. Tutakachokifanya sasa. Kwa sababu anafanya massage, si umesema? Nitakachokifanya sasa ili iwe rahisi, akisema yupo kazini, itabidi tumfuate kazini. Au unasemaje?
Sawa, haina shida. Mimi sina shida mama.
Okay. Na akisema labda yuko nyumbani, itabidi mimi nijifanye ni mteja wa massage na nahitaji massage kwa usiku huu, yani tuweze kumvuta aje tu. Akishafika sisi tutajua cha kufanya. Najua mzee wa kuforce. Sina jambo dogo. Kwa hiyo lakini pia usisahau bwana, uko na Tronics. Tupo na udhamini wa Tronics bwana, wauzaji wa accessories zote Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey. Wanauza vifaa vya jumla na rejareja. Hizi hapa ni fast charge ambazo wameleta sasa hivi ni mpya kabisa, ambazo zina port hizo mbili. Bwana, hizi charge ni kali sana. Jimeka naijua, siwezi kuelezea sana. Anyways, tunaenda kumpigia, anaitwa nani? Sabrina.
Sabrina.
Tumpigie Sabrina hapa. Bila kusahau wadhamini wetu bwana. Ndio wanatuweka mjini.
Sabrina. Mambo vipi?